Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، kikawaida huwa tunasoma tafsiri ya Qur'ani katika darasa ya Jumamosi hapa, lakini kwa dharura tu nitazuia kidogo darasa hiyo ya tafsiri kwa kadhia ambayo inaonekana muhimu mno ambayo imetokezea, na nitakuwa nikiishi katika kuzungumzia kadhia hiyo. Kadhia yenyewe, siku ya Jumatano juzi kilifanyika kikao ambacho kilihudhuriwa, miongoni mwa waliohudhuria katika watu wa upande wa dini alikuweko mufti na kadhi mkuu na katibu mtendaji wa Wakfu na Amana, na kwa upande mwingine walikuwepo na DC pale, mkuu wa mkoa na baadhi ya watu ambao wanatoka Kikwajuni na wengine hapa. Jana na juzi nimekuwa nikijibu fitna ambazo wamezifikisha watu wa Kikwajuni dhidi yangu mimi na sote ambao tunatumia misikiti miwili hii Kikwajuni la leo. Leo hii nitajibu fitna ambayo imetoka hapa msikitini, imetoka mtaani Raha Leo, katika aliyehudhuria kutoka Raha Leo mwenyewe anajijua, na mimi nimebahatika kupata habari hii mapema sana, mara tu baada ya kikao. Ndio nilipenda sana kumletea habari kwa urefu kwa Kasema hili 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 hili, na fulani kasema hili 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 hili. Kadhia yenyewe asili ya kuwa na umuhimu wa kuzuia darsa tuizungumzie hiyo. Baada ya fitna zilizotolewa pale, pakatoka maamuzi ya azimio ya kwamba basi wanapewa watu kwa muda wa siku 10 kuanzia juzi Jumatano, siku 10 wanapewa wahakikisha ya kwamba wanakuja kubadilisha wale wanaoendesha misikiti miwili, kuondosha wenye kamati zile au kuwalazimisha yafanyike mambo ambayo watu yanawaudhi hayatendeki, kama vile kusoma maulidi msikitini, kusoma khitma, kutajwa kwa jina rais katika hutuba za Ijumaa, kusoma kunuti katika swala ya alfajiri na mengine kama hayo. Maamuzi haya ikiwa watashindwa watu kwa muda siku 10 hizo walizopewa, na kuleta vile vile hutuba za Ijumaa ambazo zimetungwa huko ili watu hapa ukitaka wasitaka wazitumie hizo, wakishindwa kulitekeleza hilo, basi mwenye nguvu anasema mimi ninazo nguvu za kwenda kutia kufuli msikiti ile. Na hii kauli tuisemayo muisikilize vizuri vijana ambao labda mtakuwa na uchungu, mtakuwa na mdadi, ilivyokuwa haya mambo yatakuwa makuukuu vizuri. Sisi tumepiga habari na mapema, yatakapotokea hapana kushtuka, kimya kabisa. Jana njiani kansimisha mwanamke mmoja katika wanafunzi wangu vipenzi, mwanamke Maalim, ho ho ho, njoo upesi, nilikuwa nyumbani sasa hivi niko kwa vipi? Lete. Akamwambia umeshapata kadhia ya mkutano Jumatano umefanyika? Nikamwambia basi na mimi nakuongezea nyingine, ni kwamba patakapotiwa kufuli katika misikiti, kwa hakika ni mtego umetegwa huo. Wanasema kwamba nyinyi mtaleta na ni chaos, mtahamaki, mtakuja juu. Hapo mtapokuja juu, watu ndo watapata chance ya kulifanya walikamia miaka mingi. Kwa hivyo be careful vijana, na nyinyi watu wa usalama, kama hamkuyafikisha haya mnasema mimi, nitakuchanganyeni katika yale mashtaka mnayopeleka kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Na simalizikie hapa, tutakwenda kushtakiana mbele ya Mwenyezi Mungu ya Kiyama. Shati mkawaambie kauli hii ndio itamka waziwazi, kwa sababu vijana hapa msikitini la leo wamechajiwa na baadhi ya watu ambao wanatumwa huko, wamekuja hapa, tusikubali, tupigane, tusikubali. Angalieni vizuri nyinyi, watazameni tu hao. Huo ni mtego umetegwa makusudi. Litakapotokezea la kutokezea, ionekane ya kwamba je, unaona kaulisha watu, je, unaona hivi na hivi. Hii inafanywa lipate kutokea zogo, ili barua halafu ije iseme kwamba kwa kuwa kuna mgogoro msikitini, watu hawafahamiani, kwa hivyo imeamuliwa kwamba ifungwe msikiti kadha kadha kadha, kama ilivyofanyika Kiembe Samaki. Hii ndiyo kauli tunayozungumza sisi msikitini hapa na watu wa usalama special branch. Hii kama hamkuwafikishia hao wanaohusika, basi mimi nitakuchanganyeni katika mashtaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima mfikisheni. Litakapotokezea na kutokezea, mseme alisema hivi, na kanda ziko za rekodiwa hizi. Maneno ya muhimu yote haya. Kama mtakwenda kusema mkaongeza tena hiari yenu. Sasa kutoka hapa raha leo, fitna iliyokuja ni hii. Zamu yako unasemaje bwana? Kwa hakika msikiti ule ni msikiti wa siasa tu. Endelea. Na kwa hakika wanaokuja pale, kwa hakika darasani ni watu kutoka mbali mbali, sio watu wa pale Raha Leo. Ina maana nyinyi nyote mlioko Raha Leo, mlioko darasani sasa hivi hapa, nyinyi hammo, mnaambiwa.
Na hapa kila nikitupa jicho nikitazama na waona wengi watu mtaani, na halafu miongoni mwao kama uongo ulivyokuwa huna hatari, miongoni mwao mimi hawa watu wa mtaani nao kwenye kamati, miongoni mwao wanahusika na kukusanya michango yetu, miongoni mwao wanahusika na kurekodi kaseti zetu, miongoni mwao maimamu, miongoni mwao makatibu wa Ijumaa, miongoni mwao ni makatibu wetu wa msikitini. Tukaona kunakuja watu wengi kutoka mbali kusikia hiari zao wenyewe. Kwa hakika ni pahala panapo uhuru kamili, yoyote atakaye anakuja aanze kuingia ndani hapa, na wengine wako nje ya msikiti, huru kabisa. Tukija katika kadhia ya msikiti huu, ni msikiti wa siasa. Shekhi atupe dalili siasa gani anaikusudia. Sikuvurumisha tu kwa sababu maazimio yamekuja, msikiti kesho kutwa unafungwa na watu watakosa faida nyingi. Na kabla ya kufungwa, mimi nawakumbusha aya mbili za Mwenyezi Mungu, wasiogope sana hizo kabla hawajaamua hivyo. Ya kwanza, fayaumaidhin la yuadhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Hiyo siku ikifika, Mwenyezi Mungu atafunga kifungo ambacho ataadhibu adhabu ambayo hajapata kuadhibu yoyote adhabu hiyo, na atafunga kifungo ambacho hajapata kufunga yoyote kifungo hicho. Wewe funga nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuna kifungo kinakuja kingine kwa ajili yako. Nguvu zozote ulizokuwa nazo, inna fi samai mamlaka. Kumbuka, na mbinguni kuna ufalme mwingine, kuna mamlaka nyingine, yuko aliyo juu yako. Aya ya pili inayokukumbusha, waman adlamu mimman manaa masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anaozuia misikiti ya Mwenyezi Mungu kwamba lisitajwe jina lake humo, wasaa fi kharabiha, na akawa anajitahidi juu chini, chini juu, katika kubomoa na kuvunja misikiti hiyo na maendeleo yake na darasa zake. Ulaika, watu kama hawa Mwenyezi Mungu anahukumu kabisa, ma kana lahum an yadkhuluha, haiwastahiki wao kuingia misikiti hiyo illa khaifina, isipokuwa sasa mshawajua, wallahi mtawaona nyuso zao sasa hivi ana wasiwasi, watu wanatazama vipi, mambo haya yamekuja yametoka yametoka nje, pengine anajuta sasa hivi. Lahum fi dunya khizyun, hawa katika dunia watapata maisha ni adhabu ya fedheha. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na huko akhira watapambana na adhabu kubwa mno. Sasa kazi yangu ni diplomasia na kanusha kwa dalili jambo la siasa. Sasa maneno haya niliyazungumza jana baada ya khutba ya Ijumaa Kikwajuni, na ninayazungumza hapa tena. Mimi Mwenyezi Mungu alinipa kipaji cha kuangalia mbali mara tu baada ya kusikia kwamba kunakuja mfumo wa vyama vingi na patakuwa na siasa na hivi na hivi. Upesi sana niliwaita watu wote wenye kamati za msikiti ambao mimi huwa nakwenda kudarasisha Magomeni, Jang'ombe na hivi na nikawakusanya pamoja na kamati ya hapa leo, kamati ya Kikwajuni, nikawaambia yaliyomo ndani ya moyo wangu. Jamani, siasa inakuja hiyo, kutakuwa na vyama mbalimbali na siasa mdadi wake ni mkubwa mno kuliko mchezo wa futiboli. Ukisikia kuna ugomvi wa Simba na Yanga, basi haufai kitu kuliko siasa. Je, tutapokuja kuwa watu wa kamati tu katika vyama mbalimbali tukawa hatufahamiani, dini ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuendelea nayo? Na wakati mimi nitapokwenda katika misikiti mbalimbali nikawa nazungumza mambo, pengine maovu yale yamewatachi watu wa chama fulani, watu wa chama kile ambao wanahisi kwamba huyu katukusudia sisi, mambo yatakuwaje mimi kama msikiti? Je, tutakubaliana kwamba sisi tumsingie mkono kwa upande wote, tushikamane ajili ya Mwenyezi Mungu? Na kama kutakuwa na mtu ana mapenzi yake, khiari yake, kama atakwenda kutia kura upande utakao, lakini tukifika msikitini jana, hususan wale viongozi tunaendelea msikiti, tujitahidi sana tuwe sisi hatuhusiki.
Na baadaye nikapata habari chini chini kwamba jamaa wamesema kwamba la, waachie siasa yao na wewe potelea mbali upige. Nashukuru sana, alhamdulillah. Sasa basi, kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi, huyu aliyosema kwa msikiti huu ni wa siasa, namjulisha yeye na wengine. Mimi ikiwa utanigundua kama nilisimama kupiga kura au kuna kipande cha shina cha kopi za karatasi za maandishi, na jimbo langu nakupa ni jimbo la Mlandege, maana nakaa eneo la Msufini katika area hii ya Mtendani, maarufu sana nyumba yangu. Nenda kapekue pekue uliopeleka fitna, ambaye kwa fitna hiyo kesho kutwa misikiti inafungwa. Nitakuwa mimi, na kama utanikuta nimeandikisha uchaguzi uliopita huu, au nimepiga kura, au kama mtu aliniona dole langu la gumba lina wino bluu, mimi nasema niko tayari kupigwa risasi hadharani kama mtanikuta hivyo kimaandishi. Na wewe unapeleka fitna, sema vile vile kama hatutakukuta upigwa na wewe risasi hadharani vile vile, sema na wewe vile vile kama unaweza hayo. Halafu mimi kwa upande wangu, mara tu mwalimu wangu mwenzetu mtetezi wa chama fulani cha kisiasa alipochaguliwa kule Mkunazini, basi upesi sana niliwaambia watu wa kamati, sasa fitna inakuja, kanificha hakuniambia. Kwa hivyo sasa hivi upesi upesi tumstop kupanda juu ya memba kuhutubu, kuswalisha, patakuwa na zogo, watu waliokuwa na against na chama chake, hatutofahamiana msikitini sasa hivi, na sote tutaonekana kumbe letu ni moja. Upesi upesi sasa hivi asite kuendelea na shughuli za darasa. Kakubali kwa moyo mmoja mkunjufu, na amekubali kama kafanya makosa mbele yangu kwamba kujulisha azma yake hiyo, na kama ningelijua mapema nisingemruhusu pale Kibajuni kuendelea darasa. Mimi na yeye tunabaki sasa ni mtu na mwalimu wake, ni mtu na rafiki yake. Shughuli zangu zikikwama za kusomesha na mwendelea na nitatulia. Alhamdulillah, masha Allah, mtoto mdogo Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha elimu kubwa. Mimi nahitaji msaada wake kila wakati, tunafahamiana vizuri. Na katika hawa wanafunzi wangu akipanda juu ya membari, ikiwa Ijumaa, ikiwa popote pale, ina mwenyewe nikiwepo au nikipata habari kwamba kavuka mpaka akazungumza kidogo maneno ambayo yana hatari, upesi upesi humzuilia sisi, tukamtia adabu, tukamwambia jirekebishe kwanza, hii ni hatari. Mimi kwa upande wangu katika nchi hii, ingawa nimezaliwa hapa hapa tena tangu na tangu wa mazee na mababu na mabibi, lakini nafasi yangu ni mbaya. La kusikitisha ni kwamba sikuvuka maji, sikutoka pahala mimi nikavuka maji hivi, la, nimetoka hapa katika nchi hii, nimezaliwa hapa, lakini nafasi yangu ngumu mno. Nawaambia vijana, mimi nimeshachukuliwa darasani huko nasomesha na kwenda kutoa rumande. Mimi nishakaa dukani kwangu, gari ya polisi iko Marikiti, kikundi cha askari, baadhi yao wana silaha na wengine marungu, wamekaa 10, 15, 7, wametawanyika, wanaambia funga duka twende, tunakuhitaji sasa hivi. Shakila hivyo. Mimi ninalima Kombeni wakati huo, kikundi cha masaidi kimekuja mpaka kondeni kwangu Kombeni, mahali mng'oa muhogo kabisa, tunakuhitaji. Kumbe tunakuja nyumbani kwangu kunisachi sachi ambayo haikubakisha kitu, mpaka siri za wake zangu nyumbani. Mimi nishafika stage ya kuchukuliwa usiku wa manane, ndani ya Land Rover mna askari wawili kutoka kwa silaha za machine gun. Kwa kuwa nini? Naloitiwa kwamba nyinyi kesho mtaswali hili, basi hivyo tu. Kwa hivyo nyinyi wacheni mchezo watoto nyinyi, mtu asije akapanda mdadi pale akazungumza mambo, nyinyi hamtaonekana, mtaonekana mimi nimekutumeni nyinyi. Haitafahamika kwamba nyinyi mna uhuru wa kuonyesha vipaji vyenu vya hivyo pale. Hawajui watu hayo, wataniona mimi kutumeni nyinyi. Kumtia mtu adabu nikamsuspend, kamzuia.
Ndivyo ninavyokanusha tuhuma kwamba hapa msikitini panafanywa siasa. Hatupo dalili ni siasa gani. Ama ukija kuniambia ninayo siasa ya kumfanyia Mwenyezi Mungu aabudiwe peke yake, hii na admit mimi ndiyo mwenyewe. Ama siasa ya kumtaka mtume wa Mwenyezi Mungu afatwe na uzushi wote uwekwe kando, mimi ndiyo mwenyewe na hampa siasa hiyo. Ama kama utahesabu nikizungumza na watu pia siasa, ama hilo ndugu yangu utapata tabu sana. Maana pengine niseme mambo ambayo si ya kusema mengine, lakini nitasema. Kwa mfano, kiongozi wa chama fulani kwa jina anaitwa Sheikh Shaban Hamisi Mloro. Samahani ukija ukisikia nimekutaja darasani Sheikh, sijakusudia ubaya wote, nisikize vizuri kwenye kanda yangu nazungumza nini. Sheikh Shabani katika miaka ya mwisho mwisho kumalizikia miaka 60, 68 na 69, na katika mwanzoni mwa miaka ya 70, kuanzia 70, 71, 72, 73 na kama 74 75, mimi nilikuwa ni mchezaji wa futboli katika timu ya Kikwajuni Sports Club. Vijana wengi wanaelewa hilo. Sheikh Shabani wakati ule yeye ndiye team coach wetu mkuu, na mimi ndio akinipenda sana kumweka beki wa kulia au wa kushoto au katikati, tukifahamiana sana. Sasa mambo yakageuka. Baadaye badala ya mimi kufundishwa mpira na yeye, mimi nikaja nikawa ni mwalimu, namsomesha yeye dini, namsomesha Qur'ani. Sasa nikampa pampu ya imani mpaka akawa hawezi kustahimili, akaenda akahiji. Sheikh Shabani akanambia, Nasor, kuanzia sasa nakulazimisha jinsi ile suhba tulionayo na urafiki tulionao na kupendana tuliko nako kwa ajili ya dini. Akanambia, huna ruhusa siku ya Ijumaa kula popote pale, lazima uje kwangu nyumbani. Ikawa mimi kila siku ya Ijumaa tukitoka msikitini tunakwenda kula nyumbani kwake, na wakati huo baba yake mzazi yu hai, tunakaa pamoja na baba yake mzazi na pale tunakula pamoja chakula kila Ijumaa. Wallahu ala ma aqulu wakil. Na haya ninayokuambieni, Mwenyezi Mungu ndiye shahidi wangu. Kama mnataka kuthibitisha, nendeni mkamuulize mwenyewe. Amesema kweli haya. Sasa ukija ukinikuta njiani tumekaa tunazungumza pengine kwa muda saa moja saa mbili na vicheko kwa yule mimi siwezi kumnunia. Kama utahesabu hiyo ni siasa, suhuba iliyofikia kama hii, vipi nitamnunia yeye? Mimi nisiseme naye, nimuogope kusema naye mimi kwa sababu yeye ni kiongozi wa fulani, siwezi kumwogopa. Tazungumza naye tu sana. Na kwa upande wa chama kingine, wakinikuta tunazungumza na mtu kama Yusuf Omar Chunda au Ramadhani Yusuf Jongo, hawa ni watu siwezi kuwanunia, ni maklasmeti wangu kidongo chekundu skuli, mimi tunasoma nao hawa. Kuna wengine tokea Qur'ani class in mpaka standard 8 tuko pamoja. Sasa watu chama kingine wakinikuta ninacheka nao kwa wasiokaona labda siasa ile, siwezi kuwanunia wale. Tokea tutokako hatujapata kugombana hata kidogo. Watu hao tunazungumza tukicheka kwa vizuri. Na jambo lingine sikupenda kulisema, lakini nilisema huku zinakokomea fitna hizi, maana fitna zote mwisho ziko pahala zinakomea. Mnakwenda kwa ngazi kwanza moja mbili, hapa hapa hapa, halafu zinakomea pahala maalum. Nyinyi watu wa usalama na wapelekaji wa fitna, jaribuni kumwambia Alhaji hapo zinakokomea fitna, mwambieni hivi, yule Nasoro yule mwana wa kadha wa kadha na mamaye na asili ya jamii yake na ukoo wake, mfanyeni hivyo kabla kidogo kitu kama hicho mbele yake yeye, halafu umtizame uso wake utakuwa, halafu mchekie uso wake utakuwa, kwa sababu kiko ukija ukimtukana ukasema kwamba na ukoo wake na asili yake na jadi yake, na yeye ameingia ukamtukana. Sasa watu wa chama kingine Nawafahamisha kwamba siwezi kuikataa nasabu yangu kukutana na hii, tuko very close pale. Mkipata nafasi watu wa usalama, mtajieni. Nasor kasema anamtaja bibi mmoja anaitwa almarhum Mosi binti Musa, mtajieni. Mkimtajia kutoka machozi hapo. Huyu bibi aliolewa na Musa Dauraji. Anasema Nasor, Musa Dauraji ni ndugu ya bwana Abdallah Dauraji. Abdallah Dauraji kamuoa Jani binti Abdallah Dauraji. Abdallah Dauraji huyu Jani ndio mama wa babangu mzazi, babangu yuko mpaka leo hai. Tunakutana na Alhaji kwa mimi Mosi binti Musa na Musa Dauraji, bali tunakutana bibi zangu wote kina binti Dauraji, kwake yeye ni mama zake, anawaheshimu sana. Nyinyi mliopeleka fitna ndiye mkishafika pale kama hapo mnang'ong'wa nyoni, pumbavu wakubwa nyinyi. Halafu hamna habari nyinyi kwamba mnakuwa attention, mnawekwa tayari na mama zangu, mabibi zangu, fulani na fulani na fulani, waangalie vizuri, baba si wenzako wale wanapeleka fitna kadha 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 kadha, hana habari nyinyi. Sio hayo tu, mke wangu wa pili nilionaye, mke mdogo, nimechukua kutoka kwa kina Alhaji Ndani, mtoto wa Kidongo, naye ndani mwangu nishakaa naye watu watatu bado. Na kuongezea kingine, baba yake huyo mke wangu anaitwa Bwana Ame Saleh, mtu wa Kidogo vile vile. Ndugu yake Kheri Saleh, mkimbiaji wa mbio ndefu mashuhuri hapa Unguja, jamaa wao wanamjua Kheri Saleh, mkimbiaji wa mbio ndefu mzuri sana, hakuna kumfika hapa Unguja. Basi baba yake anaitwa Ame Saleh, ndio mkwe wangu mimi. Huyu bwana amewaacha watu wote, kanijia mimi kuniomba nikae na ndugu wa mke wangu, yaani mwanawe mwanamwali, anakuja kusoma Unguja JKU. Kawaacha watu wote, na ana asili nzuri ya kufika mpaka Ikulu. Kawaacha watu wote, kaja kwa heshima na adabu na tahadhima kuniomba mwanangu, itabidi akae kwako mpaka amalize JKU kusoma. Kamwitikia marhaba, yuko kwangu, sihitaji kwake msaada wa makaa wala nazi wala limau, anipe chochote. Na mimi niko hivyo. Sasa nyinyi mkija mkinikuta mimi ninazungumza na watu kama hawa, mkihisabu hii ni siasa hiari yenu, mimi siwezi kuwakanusha, ni jamaa zangu. Mkinikuta nimesimama na Maulidi Makame, Maulidi Makame ni mwanafunzi wangu wa mstari wa mbele, nikizungumza nikitoka mate mate namwingia yeye mwanzo. Siwezi kuwakiuka wenzangu. Kama wewe uliopeleka fitna utahesabu hii ni siasa, basi siasa hiyo umeanguka pabaya, umeumia. Jambo la pili alizungumza bwana huyu, anasema ya kwamba darasa ile ndiye kasikali darasa yetu si cha Shekhe Wesu, ndo tunakaa wenyewe pale na hivi na hivi, kwa kidogo tu. Kwa kusema hivi anafarikisha na kutia fitna na kugawa baina ya Shekhe Wesu mbali na sisi mbali. Namwambia hivi, njia ya Mungu fupi, wewe unasema hayo Jumatano, basi Shekhe Wesu kaumwa hospitali, kenda kafanya operation ya jicho, na hivi sasa anategemea wakati wote kufanya operation ya mkojo. Anasema kwamba siku moja nikamwendea kumwambia Shekhe Wesu habari ya msikitini pale, siasa na hivi na hivi, akamwambia haya kama yalivyo. Shekhe Wesu ameumwa, nendeni kamuulizeni ni kina nani waliokuwa wakimhudumia kwa hali na mali. Shekhe Wesu alisikitika sana, anawaambia kila anakwenda, simuoni mtu hapa isipokuwa Naso, Zaga, Saidi Bakarani, Saidi Gwiji. Ndio sana mnawaona wamefanya kama baba yao maskini, na kila anayekwenda hendi mkono mtupu, mwenye chupa ya juice, mwenye machungwa 10, mwenye pesa, mwenye mambo ya biskuti, furaha na raha. Sasa inafika wakati akipata ruhusa, basi mtu wa mwanzo ni mimi kupelekewa na wanawe, kamwambieni Nasor kwamba natoka mchana leo asije hala hala, kwa sababu ana garanti kwamba kila siku nakwenda.
Isitoshe, ilipokuja habari ya kutakiwa damu painti mbili, wanawe hawakuwa na pakwenda popote, ni kuja kwangu mimi. Na nyinyi mnaosema chocho wenu hakuoneni mzee hospitali, na wakati wa kutoa damu hamkuwepo nyinyi, ni za uongo tu. Walinijia mimi na mimi ndio nikawatafuta hospitalini hapa, katika tuliokwenda kule kuandikisha kutoa damu na tukapimwa tayari kutoa damu kwa wote ni mimi mwenyewe, Saadi Johari, Ahmad Mahamudi huyu, na kuna baadhi ya jamaa wengine ambao ni walimu wa skuli kwa ajili ya mwanawe mtoto waliofanikiwa kutolewa damu zao pale ambao wao tayari ndio nzuri zaidi, na wengine kama ikitokezea senti tuko tayari kwa njiani
Wetu mbalimbali na kujibu kwamba aliyekuwa shadidi kwa upande wa sunna kuitetea ni yeye,
na aliyekuwa shadidi against na bid'a ni yeye. Labda
na kuna baadhi ya jamaa wengine ambao ni walimu wa skuli kwa ajili ya mwanawe mtoto waliofanikiwa kutolewa damu zao pale ambao wao tayari ndio nzuri zaidi, na wengine kama ikitokezea senti tuko tayari kwa njiani
wetu mbalimbali na kujibu kwamba
pale ambao wao tayari ndio nzuri zaidi, na wengine kama ikitokezea senti tuko tayari kwa njiani
wetu mbalimbali na kujibu kwamba
aliyekuwa shadidi kwa upande wa sunna kuitetea ni yeye, na aliyekuwa shadidi against na bid'a ni yeye.
Labda hajabadilike sasa hivi kwa mambo pengine ya vitisho na kuitwa na kuteremka na ile na nini, na nataka kupata kipande hapa, labda sasa vibadilike. Halafu nimekusudia kuanzia sasa kuelimisha kwa hakika, maana katika fitna tulitia ni kwamba hatupati kusoma maulidi, sisi wakati wetu hatupati kusoma hikma, hatupati hivi, hatupati hivi. Sasa mnaanza kujibu fatawa ya maulidi, na sasa aelewe maulidi ni kwa nini atasoma maulidi hapo juu. Jana nilikuwa nikijibu ni kwa juni, kwa nini tumeacha kusoma kunuti alfajiri? Nikatoa bayana za waziwazi. Anahitajia fedha hiyo, tafadhali aende kuichukua dukani kwetu au mtu mwingine. Na ninakuomba zindueni vijana, baada ya mazungumzo na lolote litakalofanyika hapa, sisi tumwachia Mwenyezi Mungu mambo haya, tumkabidhi Mwenyezi Mungu kisima ulichokichimba hichi, Mwenyezi Mungu asimbakishe mtu kabisa kabisa. Lakini kuja kutiwa kufuli msikiti hapa, msirieti kabisa, ni mtego umetegwa vibaya sana. Mkikosea hatua kidogo itakuwa hatari, na nina hakika kwamba hawawezi msikiti kuuendesha. Msikiti sio maskhara, hii sio nyumba ya klabu ya karata, hii sio klabu ya futboli, hii sio nyumba ya chama cha kisiasa. Hii innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wanaoamrisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni watu kwanza wawe na imani ya kweli ya kuamini Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi hapa nilijizuilia kwa fitna za nyuma, chokochoko mbalimbali. Mara ya kwanza nilijizuilia, nishauacha msikiti huu mpaka hapa hakuna kinachokwenda. Doro msikiti unakuwa, mifereji inakatika, hapatikani hata mtu wa kutoa pesa kukomesha. Zinakuja bei za umeme kubwa kubwa, hakuna kitu kwa michango ile mkubwa ya kuweza kulipia. Sakafa wanakuja kuniomba twende hivi bwana, na hivi na hivi. Mara ya pili nimejizuilia tena vile vile, baada ya fitna kuliuka upya. Hatimaye wanakuja kuniambia kwamba twende basi, amekwisha, nachagua watu watakao, tunakabidhi msikiti wewe mwenyewe, chagua watu watakao kama utakavyo, kwa sababu baada ya hakuna wala kuendesha bwana, mambo yamekufa. Kwa hivyo wacha kuulizindiwe, na hakika kwamba utawashinda. Hii nyumba haitaki mchezo.
Huku kufuri zinatiwa na huku angalieni lesensi za baa zinazofunguliwa kila nyumba, mpaka nyumba za nyama sasa hivi chupa za teli za bia zimejaa tele. Basi nini sela nini nini. Huku msikiti ndio kufuli, lakini huko vichochoroni uuzaji wa pombe mpaka vichochoroni kwenye street ndani kabisa, mpaka mpaka ng'ombe unaingia hata pana nyumba yako na mkeo nao, mlango wa nyuma pana bia utashtukia. Na misikiti huku kufuli msishughulike. Almasjidu gharatun yahmihi, msikiti unao bwana wake ataulinda namna atakavyo mwenyewe, na wallahi watu wataona vipi nguvu za Mwenyezi Mungu zilivyo, namna gani anavyodifend dini yake. Sasa najibu fatwa kuhusu lile jambo, anasema kwamba hawana nafasi nalo la maulidi, na kama hiyo unasema kwa wenu amezungumza hiyo kwa muda mrefu, kila ikifika kila fungo sita hapa alikuwa akizungumza sabeki, kila ikaja mfungo sita hapa ndo maneno yake, ndo mazungumzo yake. Sasa ina fitna ya kugawa, fitna ambayo baada ya siku 10 msikiti huu utafungwa, maana hayo yatakayo sisi hatuwezi kukubali. Kwa hivyo tukiyakataa ina maana kwamba tutakufuri. Kuja kutoa kufuri, angalia ni vijana, kuna baadhi ya vijana washakuja hapa washachochea watu msikitini hapa, tusikubali, tupigane, tufanye hivi. Hapana, si wenzenu hao, watazameni vizuri, huo ni mtego ushategwa, asiingie mtu kwenye mtego huo. Nazungumzia fatwa ya maulidi kwanza, na ikamata fatwa ya Abdullah ibn Abdul Aziz bin Baz, fatwa mashuhuri sana. Yeye huyu cheo chake rais idarat al-buhuth al-ilmiya, ni mkuu wa idara ya kuchambua, kutafuta, kupekua mambo ya kielimu, waliftai na kutoa fatwa, wadawati na ulinganiaji, walirshadi na uongofu. Anazungumza hivi katika dunia nzima, yeye ni katika mkuu, yuko pale Haramain Maka na mpaka sasa hivi hai, ingawa yuko taalamu sana, mtu mzima sana. Ametoa fatwa hii, kila anaweza kufahamu sasa hivi kuhusu maulidi na kwa nini sisi hapa tukubali jambo hili. Sasa lisikilizeni basi hili ni kitu gani maulidi katika Uislamu. Sehemu ya juu kabisa kaweka kwa huyo mwekundu wenye kuvutia ili utupie macho haraka sana uone. Anasema min alajaibi, katika mambo ya kustaajabisha, walgharaibi, na mageni, anna alkathirina au anna alkathira min annasi, ya kwamba wengi katika watu yamshu, wanachangamkia, wayajitahidu, na wanajitahidi fi hudhuri hadhihi alihtifalati, katika kuhudhuria hafla hizi za maulidi, yani birthday, siku ya kuzaliwa Mtume. Wanahudhuria hafla hizi almubtadaa, zilizozuliwa katika dini, wa yurafiu anha wa yudafiu anha, na wanazitetea hadi umali na kuandika vitabu vya elimu hivi hivi. Halafu wakati wameshughulikia haya ya uzushi, wayatakhallafu amma aujaba Allah, wanakwenda kinyume, wanayaacha mambo alowajibisha Mwenyezi Mungu lazima yafanywe. Aujaba Allahu alaihi min hudhuri ljumaa, katika kuhudhuria Ijumaa mtu aje hayo mambo lazima kwa majali maulidi waljamaati na swala za jamaa, mtu ashughulike nazo, vipindi vinampita kabisa, lakini mfunguo sita ukiingia utasikia redio matangazo maulidi yasiyokwisha mpaka funguo 7 mpaka funguo 8 mpaka funguo 9. Wengine wanachelewa, michango yao haijakaa sawa bado, anakwambia maulidi yetu ya fulani, maulidi yetu siku sita kwa mtume hiyo ishapita kwa miezi 4, 5, 6, ishaondoka yote, anakwambia ni maulidi siku ya kuzaliwa mtume. Au vipi nakuona kama hiyo? Dini gani tuko wakati?
Swala imewekewa wakati wake, kipindi baada ya muda fulani mpaka muda fulani imekwisha. Ibada ya hija ina muda wake, miezi yake maalum. Ikimalizika hiyo ibada imekwisha. Hawezi mtu sasa hivi kwenda kuhirimia kwa ibada ya hija, ina wakati maalum. Hawezi mtu sasa hivi kwenda kuma Arafa wala kwenda Mina wala kulala Muzdalifa wala kwenda kutupia jamarat. Haijambo hiyo jamarati ina kauli ya ikhtilafu. Baadhi ya ulama wamesema unaweza kuendelea nayo kwa muda wa mwezi mzima wa Dhulhijja, lakini hiyo ni kauli ya watu wachache sana. Kila ibada sahihi ina wakati wake wa kuingia na wakati wa kumalizika. Sasa hii haina wakati, kwa nini? Kisha pembeni makaratasi akaandika Bin Baz, qala alayhi salatu wassalam, amesema yule ambaye juu yake rehma na amani, la tuturuni, msinisifu mimi, kama atharati nasara, kama walivyomsifu manasara, ibna Maryama, huyu mwana Maryam Nabii Isa alayhi salam, innama ana abdun, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni kwa Muhammadi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wacheni kusema hivi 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 kuhusu mtume. Kharajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadithi hii ameitoa Bukhari katika sahihi yake. Halafu upande wa chini vile vile akasema maneno wenye wekundu, al-ihtifalu bil maulid, kufanya hafla kwa jambo la maulidi. Al-ihtifalu bil maulid laisa min dini lislam, hakuna, si jambo la dini ya Kiislamu, katika dini halipo kabisa kabisa. Jambo hili katika dini halimo, bal huwa min albidai, bali ni katika jambo la uzushi almuhdathat lilozuliwa, wa min atashabbuhi bilyahudi wanasara, na ni katika mambo ya kujishabihisha na Mayahudi na Manasara, fi ayadihim, katika sikukuu zao. Tunawapata kwa sababu Mtume kasema la tattabi'unna, wallahi mtafuata, au la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mwenendo wa wale waliopita kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhiraan, na dhiraa kwa dhiraa, hatta lau anna ahadahum, mpaka lau kama mmoja wao atamuingilia mkewe sokoni, wallahi mtaona maendeleo na ni ustaarabu. Waislamu mtajamiana na wake zenu malikiti, itaonekana ndivyo hivyo, mtapata hivyo. Kisha akaanza Bin Baz fatwa yake kusema nasaihu islamia, hizi zifuatazo ni nasaha za Uislamu. Ad-dinu nasiha, kwa sababu dini ni kunasihiana. Hayo maneno ni ya Mtume, ad-dinu nasiha. Aliposema hivyo aliulizwa liman, qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati lmu'minina bal wa ammatihim. Nasaha ni kwa Mwenyezi Mungu, nasaha watu wanasikiane kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, mtume wa Mungu, maimamu na vile vile wote, kila mmoja ana haki ya kumnasihi mwenzio. Basi hizi ni nasaha tu basi, ukitaka fuata, taki basi. Sisi hatuendi kwa wafanyao maulidi tukaambia wallahi hamfanyi, wallahi hamfanyi, rungu mfuata. Vipi atatoka mtu huko anakotoka atuambie kwamba lazima katika msikiti wenu mfanye hivi hivi, itakuwaje? Itakuwa nani hapa? Sisi mbona hatutoki tukawaendea watu? Hotuba yetu hii tunapendekeza, angalau kupendekeza, wachilia mbali kulazimisha, angalau kupendekeza. Tunapenda jamaa mtumie hotuba hii leo. Vipi atatoka mtu anakotoka atuambie wacheni hotuba zenu, itabidi mtumie hotuba zetu? Hilo jambo halikubaliki. Tia kufuli msikiti, na wewe Mwenyezi Mungu atakutia kufuli vile vile. Tena kufuli ya Mwenyezi Mungu kuna al-abadu, umilele, khalidina fiha abada. Anaanza fatwa yake Bin Baz kwa kusema, kwanza, hukmu ihtifali bil maulid nabawi, nini hukumu ya kufanya hafla ya maulidi ya Mtume? Muislamu ukimtajia Mtume hushtuka, anakwenda kusema kumswalia Mtume, fitna anayoitia hawa, anasema kumswalia Mtume vibaya, tena asaliwe nani basi kuliko Mtume? Maskini za Mungu wengi wajinga.
Wanapigwa michango watu, kila kilima kivuno chote kinakwenda kwa michango hii. Maskini zangu hapati kitu, vipeto vya mipunga vinaelemea katika michango, na anapigwa mtu pande mtaani au kijijini kuonekana si mwenzi wao kama akuchangia mambo haya, kumbe hayamo katika dini. Maskini anaianza fatwa kwa kusema alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wale wanaosema kwamba hapa pahala hapasaliwi mtume au sisi hatumsalii mtume, aanze kuhesabu sasa ni mara ya ngapi hii anasaliwa mtume katika darasa hili. Fitna ambazo zimetiwa, hatimaye yanatoka maazimio ya kufunga msikiti katika fitna zilizotiwa. Jambo la kustaajabisha, pale pahala pana mufti. Jamani, mufti cheo kikubwa kwenye masara. Mufti anakuwa ni mtu ambaye amesaraundi ilmu zote, madhehebu yote, hapendelei huku wala huku. Likitoka jambo la fitna pale lazima adefende. Akisikia watu wanasema kwamba msikitini kwetu kunuti hakuna, lazima atoe fatwa kwamba hili jambo liko hivi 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 hivi. Akisikia watu wanalalamikia maulidi, lazima atoe fatwa. Ndio cheo cha mufti kilivyo. Vipi kwenye kikao kile chatoka maazimio ya kwenda kutia kufuli msikiti, na pale pana mufti, pana kadhi? Ajabu kabisa. Msikiti ukiwa kufuli fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salat wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ukiwa kufuli msikiti huku misikiti tuwe kufuli na huku unaswala kesho kutwa unapewa hadhi ya aina yake. Tasikia wala habari tega masikio duniani kuna nini? Huku misikiti tuwe kufuli, huku unasara unapewa hadhi ya aina yake. Na huku katika vijiji na vitongoji vichochoroni mabaa yanapewa lesensi mabaniani. Sasa wameeneza mabaa katika striti za mjini kote, na karibu utaingia ng'ambo. Hapa katika maduka hapa ya makontena tayari pombe iko katika maduka, ndani yake pana chipsi pale, pana askirimu hapo hapo, pana nguo hapo hapo, pana nini hapo hapo, na chuma cha ulevi kiko hapo hapo, na misikiti hapo kufuli kiuto. Wallahu musta'an. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutaka msaada juu yote haya. Wa adhanu ya ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kushakutia kufuli msikiti mtafanya nini? Mtaweza nyie kuitoa nafsi zenu mkaacha mambo yenu yote kushirikia nyumba hizi? Watu bwana, tumesamehe kila kitu, tumeacha biashara, tumeacha kila kitu kwa ajili ya msikiti. Wanahitaji misaada yetu watoto wa chuoni. Tuko vyuoni hapa, watoto wa kike na wa kiume, tuna wanafunzi wa chuoni kuliko 1000 na zaidi. Wanahitajia msaada wanaume kama nyinyi msikitini, wanahitajia msaada wetu wanawake. Wallahi, nimekuwa nahama na darasa ya Jumapili ya wanawake, basi nahama kwanza imeanza kidogo kidogo nyumbani kwangu, mara pamefurika ukumbi ambao uchukui. Tukatafuta nafasi nyingine, tukaenda tukaanzima pale katika ni madrasa Taqwa, zizi la ng'ombe kama hivi Jumatatu pale pakaja pakafurika, hapatufai. Tukaenda tukaomba Suni Manzil Vikokotoni, Suni Manzil haikutuchukua. Wanawake nikaambia sasa ninakupelekeni kwenye mamlaka yangu mwenyewe, lakini itabidi atakayehudhuria na kuingia msikitini ni yule aliyokuwa tahiri, na nyinyi ni wanawake wanalia machozi, baadhi yao itabidi wakose darasa baadhi ya siku. Hata hivyo, katika sehemu ya wanawake Kikwajuni kule juu, sasa hivi imeshafurika, karibu tutatoka pale tuingie sehemu ya juu iliyokuwa na uwanja mwingine mkubwa, na ikifurika hiyo itabidi tuteremke chini tutumie ile sasa. Hali kama hii, halafu nadhania wewe ndio ukalizuie jambo la Mwenyezi Mungu kama hilo, Mwenyezi Mungu atakuacha nadhani? Angalia katika tarehe waliojaribu kufanya hayo hapa hapa petu, nini imekuwa mwisho wake?
Aliyejaribu kutia mdomo wake au mkono wake, nini imekuwa? Mungu kamweka kibao gani? Na wengine wa hai mpaka leo hawajafa bado, watazameni walivyo hivi sasa. Kuna watu walikula yamini darasa yangu wataifunga lazima. Haikuzunguka hata miezi miwili baada ya kutamka maneno hayo, ikatokea kashfa baada ya semina ya Mashia iliyofanyika pale Zenabai, gomvi likawa kubwa, ikamalizikia bwawani, pata shika nguo chanika. Semina ambayo watu wote wanaitambua, ikatoa maazimio kwenda kinyume na serikali ya Saudi Arabia. Semina iliyofanyika Tanzania kisiwani Unguja, maazimio yake ni kutukana serikali ya Saudi Arabia, kitu ambacho taarifa ya habari ya mwanzo Sauti ya Tanzania Bara inakanusha maazimio yale kwamba haiyatambui, maana ilikuwa ni hatari kwa upande wa government. Matokeo yake wale wenye kunikamia mimi watafunga darasa yangu, basi imekuwa tena haya, toka toka, tukutaki. Wengine miongoni mwao hivi sasa huwezi kumjua mtu kama yuko hai au kishakufa, ana akili au hana akili, kanayamini kwamba lazima ataifunga darasa yangu mimi. Mote piteni mkizingatia zingatia kabla hamjalifikia na jambo hilo. Hiari yenu. Sisi hapa nguvu zetu zote tunamwachia Mwenyezi Mungu, mashtaka yote tunamwachia yeye, na hapa tutayapeleka sasa hivi malalamiko yetu kwa Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atauonyesha ulimwengu nguvu zake zilivyo, ufalme wake ulivyo, namna gani anavyolinda dini yake Mwenyezi Mungu, watu wataona. Tayib, anasema Albazi, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu. Amma ba'du, ama zaidi ya hayo, faqad takarrara sualu, anasema kwa hakika limekuwa mara kwa mara suala linaletwa kwetu sisi, min kathirin min hukmi al-ihtifal, min kathirin an hukmi al-ihtifal, kutokana na wingi unaohusiana na hukumu ya kufanya ihtifal bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maulidi ya Mtume, walqiyam lahu, na kumnyanyukia Mtume. Katika hayo maulidi kuna kitendo cha kumnyanyukia Mtume. Nasimama watu maulidini, na kama ukusimama hapo wewe, jaribu kuhudhuria siku moja kwenye chebe kidogo, watu wanyanyuke hivi ukakitako hivyo, utaona mambo. Jambo hili limekuwa kubwa sana. Wananyuka katika gani? Wakati wa kumweka uchi mama yake Mtume kila wakati. Kwa maneno gani? Faajaaha almakhalu, pale wakati ule fawaladatu sallallahu alaihi wasallam, anainuka juu, yani pale kila mmoja anamuona mamake Mtume vile anavyozaa na mzaa Muhammad. Watu hawaelewi jambo hilo kwa hakika. Walqiyamu lahu, na kumnyanyukia Mtume fi athnai dhalika, wakati huo wa kutaja kitendo cha kuzaliwa yeye. Isitoshe, wa ilqai salamu alayhi, na kumtolea salamu pale, ya nabii salamu alayka, ya rasuli salamu alayka, ya habib salamu alayka, ya rasuli salamu alayka. Na utakuta watoto wanaume sauti nzuri nzuri, na wale watu wenye vitendo vibaya huwatafuta vitoto vya watu vihandsome handsome, wakavipa jambo lile la kumsalia Mtume na kusoma kasida ile ya wa muhayyan kashamsu. Sheti atafuta mtoto mwenye kutetea, mwenye sauti ya kughani pale, aitoe ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta. Sheti atafuta mtoto mwenye macho laini, mashavu laini, kapendeza mno, ametiki ama anatikisika tikisika, ndo apewe ile. Halitafuti jana dume moja lina madevu hivi likaa vibaya vibaya hivi, likatoa hiyo wa muhayyaka shamsu. Hatafuti kama vile maulidini mtawa wa ilqai salami alayhi, na kumtolea Mtume salamu, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, mimma yufalu fil mawalidi, katika mambo ambayo yanafanywa ndani ya maulidi.
Hebu tambueni kwa makini, cha mzingatie kitendo hiki ambacho watu wanadai kwamba hawana nafasi nacho katika misikiti yetu sisi, hawapati kukitumia hivyo. Waljawab, anasema Bin Baz, jawabu ya mkato tu, an yuqala, masala haya ni kusemwa la yajuzu lihtifalu bilmaulidi rasul, haifai kabisa. Huyu ni mufti katika Haramaini, sio watu kama sisi ambao tukisema kasema nani kwanza, kasema nani mufti katika Haramaini. Haifai kabisa kukusanyika watu kwa ajili ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sio mtume tu, wala ghairihi, wala mwingine asiokuwa Muhammad haifai. Si wewe mwenyewe birthday yako haifai, si wewe mwanao na basi haifai. Mnawaiga manasara nyinyi na kukusanya watoto wa kike na wa kiume mkawachezesha diskototo na kukata keki pale na kulishana na Ibrahim, uchafu mtupu, na kupoteza mali za Waislamu. Gharama zake ni nyingi mno kwa kitendo cha nusu saa au saa moja hivi. Zinapotea mali za Waislamu nyingi kwa kitendo cha nusu saa au saa moja. Pesa zile ingelikuwa kila mwaka zinakusanywa kwa ajili ya madarasa ya Waislamu, wallahi leo kusingekuwa na dhiki katika nchi yetu ya kutafuta nasari skuli kwa watoto wetu wa Kiislamu na primary zake na sekondari zake, pengine na vyuo vikuu vyake, kwa pesa zile za kila mwaka zenye kutumika katika maulidi mbalimbali mjini na mashamba. Pesa zile kama zingekuwa zinatumika katika mambo aliyotoa amri Mtume afanye, mambo ya kutetea Uislamu, ya kusimamisha Uislamu, basi Waislamu leo wangekuwa wako mbali sana, lakini toto tumezama maskini. Aliposema wala ghairihi, wala kwa mtu mwingine kufanyiwa maulidi, yaksudu sheikh, anakusudia shekhe huyu Bin Baz hafidhahullahu, Mwenyezi Mungu amhifadhie umri wake, biqaulihi wala ghairihi, pale aliposema wala mwinginewe kufanya maulidi, ai yani wala ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam, wale wanaohusika na kuhesabu zile mara anazosali Mtume wanaendelea nazo. Maana katika fitna zao wanasema hawa wasali Mtume, hawa wameweka lengo lao kwenye yale maji ya mdimu, saga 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 saga, ya kupindua ya kupinduka, saga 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 saga, ya kirondo yale wamezoea kuchezea na mzima na kama hiyo. Wanataka baada ya swala pale iwe tena mmoja atoe sauti, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Halafu liko tamko la kipekee la kivizuri, tabarakallahu taala amin. Sijui nini maana yake tabarakallahu taala amin, halafu ya Allahumma salli. Na hiyo Allahumma salli yenyewe ipelelezeni inapotolewa msikitini, inatiwa yeye mbele ya lamu, inasema Allahumma salli, inavutwa. Ukiivuta pale ni fil amri, fil amri anaamrisha mukhataba mwanamke, kama anavyosema kuli washrabi waqarri aina. Kwa hivyo salli, Mwenyezi Mungu anamfanya mwanamke hapa. Wewe unamfanya Mwenyezi Mungu mwanamke bila kujijua au unajua? Hakuna baada ya swala dhikri za pamoja bwana, pale ni mambo ya ifradi, kila mmoja peke yake, labda yenye dharura ya kitu maalum kama vile takbira katika Idi al-Haji ni sababu maalum. Baadhi ya ulama wamesema kwamba pahala pake yapendeza baada ya sala fardhi, wengine wakasema la, tutakera watu hii bwana, popote pale, ikiwa sokoni, ikiwa njiani, alimradi ni katika mambo yamekuja kwa hitilafu mbalimbali, lakini angalau yamesemwa angalau na masahaba. Wengine wametumia kauli zao Amiri al-Mu'minin, angalau iko hoja ya kupata, kwa sababu kuna kauli ya Amiri al-Mu'minin ndani yake. Kwa hivyo wako wanaosema hapa matusi yao kwamba sisi tumsalie Mtume, hebu na hesabu tokea tumekaa darasani mara ngapi tunasema kumsalia Mtume? Anasema kama huwa almuntashiru, kama jambo hili lilivyotawanyika, min alihtifali bimaulidi lmasihi, Kwa kukusanyika watu kwa mazazi ya Masihi mwana wa Maryam au ghairihi au wengineo, kal auliyai, kama maulidi ya mawalii wasalihina, watu wakukomea kwa mtume hivyo. Kuna maulidi ya mawalii, maulidi ya salihina, mashia na maulidi ya Fatima, wana maulidi ya Ali, wana maulidi ya Hasan, wana maulidi ya Husaini. Imekuwa kila siku Waislamu wako katika taabu hiyo tu. Shetani anawaziba watu macho na masikio wasione sunna ya mtume katika mambo haya. Wanakufa watu katika dini, wanafilisika maisha, wanashughulikia mambo haya, sunna ya mtume inakufa julikani. Wayadkhulu fi dhalika, na inaingia katika haya aidha vile vile ma naqalahu aljahalatu almuslimina, mambo walioyanukulu walionakili wajinga wa Kiislamu wameyapokea mambo haya ani lyahudi wanasara, kutoka kwa Mayahudi na Manasara, min alihtifali, katika kukusanyika watu wakafanya hafla bimaulidi miladi lafradi, kwa kuweka birthday ya kila mtu peke yake, kila sana, kila mwaka mtu Muislamu mzima utamsikia ile kesho kuna birthday yangu mie au birthday ya mwanangu. Tena anagharamika huyo kupeleka keki bwawani ikafanywe na nini na nini. Na watu ukizungumza haya naona kama unaleta jambo la uchuro, jambo la ajabu. Oh, anazungumza mtu asisherekee kuzaliwa na kuwekewa mishumaa pale yenye idadi ya umri wake, aipulize aizime, na baada ya kuizima mishumaa anaambiwa tia azma katika moyo wako, sasa hivi unaazimia nini hapa? Baada ya kusha kuzima mishumaa kwa idadi ya umri, kama sasa yeye umri wake miaka 40, inawekwa mishumaa 40 pale, anaipuliza yote. Baada ya kuipuliza pale anaambiwa tia azma kwa siri pale, umeazimia nini? Tena mwenye rafiki yake pale, shoga yake anamwendea, bwana, umeazimia nini? Hebu niambie, umeazimia nini? Anaambia, mimi nimeazimia kwenda hija safari hii. Oh, basi usinitie na mie pale kwenda wote. Min al-ihtifali bimiladi al-ifradi kila sana, kila mwaka, haithu yutfiu shumuan, hali ambayo inazima mishumaa, mishumaa inazimwa bikadri umrihi, kwa kima cha umri wake mtu aliofika. Ukristo mtupu, unasara mtupu, Uyahudi mtupu, Waislamu nao wameurithi. Ila ghairi dhalik, mpaka kuyafikia mengine mengi yasiyokuwa hayo, mimma yahduthu, katika mambo yanayozushwa fi hadhihi al-a'yadi, katika sikukuu hizi, min almunkarati, katika mambo ya kuchukiza, allati laysat hiya min adati almuslimina, ambayo hayo sio katika mambo ya kawaida ya Waislamu, wala yaarifunaha, wala hawayatambui kabisa Waislamu huko inakotoka dini nyuma. Bal dakhalat alaihim, bali yameingia haya juu yao, an tariqi adhnabi lyahudi, kupitia kwenye njia za mikia ya Mayahudi, wanasara alladhina, watu ambao yutabiunahum kalumyani, wanawafata hawa Waislamu kama vipofu, fi kulli shay'in, katika kila kitu wanawafata hawa. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Leo kwanza tunaiwacha hii fatwa hapa, katika darsa itakayofuatia tutakuja kuendelea nayo hii. Na siku ya Jumanne kule Kipajuni, Mwenyezi Mungu akituweka hai na hizo kufuli ikiwa bado hazijatiwa,